Tendo la ndoa lenye mwendelezo. Mtazamaji, karibu sana katika chaneli yako pendwa. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama chaneli hii, karibu sana. Hii ni chaneli ambayo itakupa suluhisho na itakusaidia katika changamoto mbalimbali za kimahusiano na upande wa tendo la ndoa kimapana zaidi na kwa urefu zaidi. Karibu sana, usisahau kusubscribe pindi utakapomaliza kutazama video hii. Tunaposema tendo la ndoa lenye mwendelezo, tendo la ndoa lenye mwendelezo, hapa tunamaanisha nini? Nimekuwa nikipokea maswali ya wanaume wengi sana ambao wako kwenye ndoa na wengine pia ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Wengi wamekuwa na maswali kwamba dokta, ninapata wakati mgumu sana kuweza kumridhisha mke wangu kitandani, ninapata wakati mgumu sana, nawahi sana kumaliza tendo. Dokta, ninapata wakati mgumu sana, uume wangu unaishiwa nguvu katikati ya tendo. Ni moja ya malalamiko, ni moja ya maswali ambayo nimekuwa nikiyapata kwa wanaume wengi na baadhi ya wanawake pia ambao wako kwenye ndoa na wenyewe pia wamekuwa ni sehemu pia kubwa ambayo wanalalamikia na wengine wananitumia message. Sasa tunaposema ufanye tendo la ndoa kwa mwendelezo, maana yake ni nini? Tendo la ndoa ni tendo ambalo linatakiwa lifanyike kwa mwendelezo, usifanye leo ukaacha. Takwimu zinaonyesha wanandoa wengi leo hii takriban 80% hawashiriki tendo la ndoa ipasavyo. Kuna wimbi kubwa sana la wanandoa ambao hawashiriki tendo la ndoa ipasavyo. Kumekuwa na sababu mbalimbali, lakini naomba niweze kutaja sababu mbili. Sababu ya kwanza ni migogoro ambayo inayokuwepo katika mahusiano. Migogoro hii ambayo inasababishwa na shida ya usaliti katika mahusiano mengi ya leo. Lakini sababu ya pili ni tatizo la uchumi. Wanawake kwa wanaume wengi wamekuwa wakijikita katika kutafuta fedha ama kujiinua na kujikwamua kiuchumi, hali ambayo imewafanya kupoteza msisimko na kupoteza hamasa au ashki ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo suala la uchumi imekuwa ni kipengele, wanawake wako busy sana kufanya kazi, wanaume wako busy sana kufanya kazi, hali ambayo mwanamke au mwanaume anashindwa kutengeneza ukaribu na mume wake, na mwisho wa siku hata inapofika wakati wa kulala, wengi wanakuwa wamechoka sana, ile hata hamu au zile hisia za kimapenzi zinakuwa hamna kabisa. Hivyo basi, kitaalamu tunashauri wanandoa wanatakiwa washiriki tendo la ndoa kwa wiki mara 4. Wanandoa wanatakiwa washiriki tendo la ndoa mara 4, yaani Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Si unaweza ukaniona hapa mtazamaji ambaye unatazama channel hii. Hao ni wanandoa. Yaani unatakiwa kila baada ya siku moja ushiriki tendo la ndoa na mke wako. Na kwa yule ambaye sasa hayuko kwenye ndoa, yeye anatakiwa kwa mwezi, narudia tena, kwa mwezi ashiriki mara 4, yaani kwa wiki mara moja. Katika siku 7, Jumatatu mpaka Jumapili, yeye anatakiwa ashiriki mara 4, yaani kwa wiki ni mara moja. Kwa nini tunaongelea hivi kitaalamu? Mwanaume ambaye anayeshiriki tendo la ndoa mara kwa mara, maana yake anaupa mwili wake mazoezi, anauzoesha mwili wake kuona kwamba tendo la ndoa ni kitu cha kawaida. Wanaume wengi ambao wanawahi sana kumaliza, wengi wanakuwa na changamoto ya kuchelewa ama kukaa muda mrefu sana kutokushiriki au bila kushiriki tendo la ndoa. Hivyo basi, unapomaliza kutazama video hii, kama we ni mwanandoa, kama kwenye mahusiano ya kawaida, hakikisha kama ni mwanandoa kwa wiki umeshiriki mara 4. Kama kuna migogoro aina yoyote baina ya kwako wewe na mke wako, ni vizuri kwanza mkaweza kuirekebisha. Ni vizuri kwanza mkaanza kuitatua ili tendo la ndoa lirudi kwenye muhimili wake kama kawaida. Hata we mwanaume ambaye unapata shida ya kuwahi sana kumaliza tendo la ndoa, hebu fanya zoezi hili alafu utanipa mrejesho. Hakikisha kwa wiki umeshiriki tendo la ndoa mara 4 na mke wako na mume wako. Hata we mwanamke ambaye unasema huna hisia za kimapenzi, shida iko ni kwamba unashiriki tendo la ndoa mara moja moja sana.
Hivyo basi unatakiwa ushiriki tendo la ndoa unapokuwa kwenye ndoa, ushiriki mara 4 kwa wiki. Na kwa wale ambao sio wanandoa, aidha una mchumba ama una mpenzi wa kawaida, iwe ni mwanaume au mwanamke, kwa mwezi unatakiwa ushiriki mara 4, yaani kwa wiki ni mara 1. Yoyote atakayejaribu zoezi hili atakuja kunipa mrejesho hapa au atanipigia simu na kuniambia, dokta, ulichokuwa unakisema ni kweli. Kuna wengine ambao walikuwa na changamoto ya kuwahi sana kumaliza, na shida hii inawakuta wengi ambao ni wanandoa. Walipojaribu kushiriki tendo la ndoa kwa wiki mara 4 au mara kwa mara, wamejikuta hali hii inapotea. Japokuwa kuna ushauri wa kitaalamu ambao itabidi niweze kuongea na wewe, kuna vitu pia niweze kuongea na wewe. Ukiona pia unajikuta unashiriki tendo la ndoa mara kwa mara, unawahi kumaliza. Kitaalamu tunasema mwanaume ambaye ana changamoto ya kuwahi kumaliza, tatizo hili likidumu kwa muda usiopungua miezi mitatu, maana miezi mitatu, hiyo tayari ni shida ya nguvu za kiume. Kwa hiyo nitaomba tuweze kuwasiliana. Dr. J nina dawa ambayo inaweza ikukusaidia kuondoa hilo tatizo kabisa, lakini pia utapata ushauri wa kitaalamu. Sehemu ya mwisho ni kwa yule mwanaume ambaye ana changamoto ya maumbile madogo. Nina video zangu mbili hapa. Video yangu ya kwanza inasema suluhisho la uume mdogo, itafute hapa hapa katika chaneli yangu ya YouTube, na video ya pili inaelezea size ama ukubwa wa uume au urefu au upana wa uume unaotakiwa. Itafute hiyo video kama wewe mwanaume ambaye una changamoto ya maumbile madogo. Ninaomba tuwasiliane. Dr. J nina dawa ambayo inaweza kusaidia kuongeza urefu wa uume kuanzia inchi 1 mpaka inchi 3 na unene usiopungua inchi 1 mpaka inchi 2. Tuwasiliane. Kama uko mkoani, natuma dawa hii kwa njia ya basi. Naomba tuwasiliane niweze kusaidia changamoto hii. Namba yangu ya simu ni hii hapa: 0765 493 645, 0765 493 645. Hii namba pia iko WhatsApp. Naomba niweze kurudia kwa mara ya mwisho: 0765 493 645. Nitafute WhatsApp, nipigie kuweza kupata maelekezo. Kama unahitaji ushauri nasaha, unapohitaji ushauri nasaha kuongea na mimi, gharama ya ushauri nasaha kwa njia ya simu ni shilingi 5,000. Unanipigia, unaniambia changamoto ulionayo, kisha utalipia gharama ya ushauri nasaha shilingi 5,000. Nitaongea na wewe kwa kirefu zaidi. Usisahau kusubscribe channel hii. Hapo chini kuna kibatani kimeandikwa chekundu, kimeandikwa kwa majina kwa neno subscribe. Hakikisha umesubscribe channel hii ili pindi nitakapoweka video nyingine ujifunze masomo mengi ambayo yanahusu mahusiano na tendo la ndoa kwa mapana zaidi. Karibu Dr. J, suluhisho la mahusiano yako. Nikutakie siku njema. Bye bye.